Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
La hawla.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahumma rabbana sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. ونصلي ونسلم على رسولنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بالتقوى، فقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد ذلك اعلموا إخوة الإيمان بأن الله عز وجل كتب البلاء على جميع الخلق. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunahusiana jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kabisa, kwa sababu wasia huu ndio wasia aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kaumu zote. Na vile vile tunakumbushana kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameandika na kufaradhisha kwamba hili jambo litawafika watu bila shaka wala muhali wote, jambo la mitihani, jambo la mabalaa, majanga mbalimbali yatatufika. Hii ni katika maandiko matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye ametuumba sisi, akatuumbia uhai na umauti binafsi alhadafi, kwa lengo lile lile. Katika surati al-Mulk akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya pili, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye ndiye ambaye ameumba umauti na uhai ili akupeni mtihani kukutazameni nyinyi, yupi katika nyinyi ni mzuri wa matendo, si mwingi wa matendo, mzuri wa matendo. Kwa hivyo mitihani ipo, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-anfusi wath-thamarati wabashshir as-sabirin, tutakupeni mtihani kwa hakika kwa kupungukiwa kwa sehemu tu katika baadhi ya mambo, min al-khawfi, katika kuwa na hofu. Na leo hii ulimwengu mzima unashuhudia hofu zimejaa nafsi za watu kwa sababu ya maradhi ya virus au virusi vya corona, kwa sababu ni maradhi ambayo athari zake zimeonekana, ni maradhi ambayo inathibitisha kwamba umauti upo. Kwa hivyo binadamu tunaogopa kufa, tunaogopa kuumwa, tunatamani kuwa na afya siku zote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameandika mitihani ile kwa hekima zake. Anaweza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ala kulli shay'in qadir, kwa kila kitu ni mweza. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaandika kwamba watu wote wasiumwe maradhi aina yoyote, lakini amekadiria kwa maradhi yawepo na maradhi ya hame nchi kwenda nchi, maradhi yamfike huyu yamuondoke yule, Huyu yamuondoe, huyu yambakishe. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Haya ni makadirio ya Allah mtukufu ambaye mwenye nguvu tena mjuzi kabisa wa hekima. Ikhwata al-iman, maradhi haya si maradhi mageni katika historia. Ukichunguza maradhi mfano wake imetokezea tokea zama za Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Paitokezea maradhi taun, maradhi yale, maradhi ya tauni yakaenea katika mji, wakaumwa watu vibaya sana, mpaka miji ikawa haitembeleki wala watu hawatoki katika miji. Na ndio hapo wakawafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba namna gani ya kufanya pakitokezea maradhi ya kuambukiza au maradhi ambukizi, nini wafanye. Katika hadithi sahihi ya Abi Huraira katika Bukhari na Muslim, aliwaambia maswahaba ya kwamba inna ta'una rijzun au adhabun ba'athahu Allah ta'ala ala qaumin min bani Israil. Akamwambia hakika maradhi hayo ya kuambukiza yalikuwa ni maradhi wakati ule yametokezea kwa sababu Allah ameyaleta kuwa ni adhabu kwa watu maalumu waliomkufuru wakati ule Allah subhanahu wa ta'ala, tena katika Bani Israil. Kwa akawaambia maswahaba ya kwamba fa idha sami'tum biha, mkisikia maradhi hayo katika mji, yapo mji fulani maradhi yale, basi fala tadkhuluha, basi musiingie katika mji ule. Yameingia katika mji ambao sisi hatuko ndani ya mji ule, basi tukaambiwa hukumu ya mwanzo, msiuendee ule mji ambao maradhi yapo. Wa idha waqa'at wa antum biha fala takhruju minha firara, na akitokezea maradhi yale katika nchi ambayo nyinyi muko ndani yake, basi msitoke katika mji ule kuyakimbia maradhi yale, makibakieni mule mule. Hii ni fiqhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amefundisha haya tokea zamani. Yeye ndio waziri wa afya wa mwanzo katika ulimwengu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akafundisha watu namna gani ya kujikinga na maradhi yale, na kwamba wasiyakimbie yale maradhi, kwa sababu kuyakimbia yale maradhi kwanza ni kukimbia kadari ya Allah, kisha ni kuhamisha maradhi yale kutoka mji kwenda mji mwingine, kwa wabakie katika eneo lile lile, ili wasihamishe maradhi yale kwenda katika eneo jingine. Haya mafundisho matukufu kabisa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo historia katika Uislamu inaonyesha wazi kwamba maradhi ya kuambukiza mfano wa hivi lilopo katika zama zetu yalikuwepo, na Uislamu umehimiza kuchukua tahadhari na kufanya njia mbalimbali lilwiqayati minha, kwa kuweza kujiepusha na maradhi kama hayo, min al-amradhi al-mu'diya, maradhi ya kuambukiza, namna gani ya kuepuka. Na ndio maana hata wataalamu wa afya wanazingatia sana hilo, na mafundisho yao katika maelekezo yalivyo hayako mbali kabisa na Uislamu ulivyo, bali ni mafundisho tosha, na hayo tutayaona insha Allah taala katika hotuba ya pili. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fattaqullaha ibadallah wa'lamu anna alwiqayata khairun min al'ilaj. Mcheni Allah ndugu Waislamu, na tufahamu ya kwamba hakika alwiqaya, kinga, khairun au afdalu min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Walidhalika najidu fi shar'i alislami subul alwiqayati min jami'i alamradhi hatta qabla huduthiha. Ndio maana unakuta katika sheria ya Kiislamu basi zimetajwa njia mbalimbali za kinga ya maradhi tofauti, tena hata kabla ya kutokezea maradhi yale. Mfano wa njia moja katika hizo, innal islama dinun nadhafa, hakika Uislamu ni dini ya usafi. Mpaka tukaambiwa kwamba alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi, fatanadhafu, jisafishe. Tukaambiwa vile. Kwa nini? Kwa sababu uchafu peke yake ni sababu ya kupata maradhi mbalimbali, hata kama hayakuwepo haya ya kuambukiza, ule uchafu peke yake ni sababu ya kupata maradhi. Sawa sawa ikiwa ni uchafu wa mwili au uchafu wa mazingira ya nyumba au uchafu wa mazingira ya nje katika miji. Hayo ni katika sababu kubwa za kupata maradhi pia, japo kuwa si kama haya, lakini yapo maradhi yanaambukizwa kutokana na uchafu. Ndio maana Uislamu ukahimiza kuhusu usafi. Walidhalika ja'ala salata bila taharati la tasihu. Vile vile Uislamu umezingatia kwamba bila ya kuwa na tohara, bila ya kuwa na usafi, basi hata ibada ya swala haisihi. Ndio maana tunakosha viungo vyetu vya udhu kwa kila sala kwa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwe wasafi. Walifanya utafiti baadhi ya wataalamu wa kiafya katika moja ya nchi za Ulaya, palitokezea maradhi ya kensa katika pua, kensa za pua. Wakachunguza wakagundua kwamba wanapata maradhi mengi si Waislamu. Maradhi ya kensa yalikuwa yanafika watu ambao si Waislamu. Kuchunguza wakagundua kwamba kumbe ile kutia maji katika pua na kupandisha na kuyavuta kisha ukatoa kwa nguvu ni kinga tosha ya kuondosha maradhi au virus unaambukiza kupitia njia ya kupumua, njia ya hewa. Kwa hivyo udhu ni kinga. Ndio maana pia watu wa afya wanashauri kwamba watu wanawe mikono yao kila mara ili kuepusha kuambukizana maradhi haya ya corona virus 19 au 19, kwa sababu hii ni sehemu katika kinga. Vile vile tumeambiwa katika sheria, kanuni inasema ya kwamba adhararu yuzalu, kwamba madhara ni lazima yaondoshwe. Kwa hivyo kuchukua kinga ni moja katika njia za kuondosha madhara. Walidhalika afta ulama biadami almusafahati walmuanaqa fi jamii duwal alislamiyyah walarabiyya. Na ndio maana maulama wakubwa katika fatwa wametoa fatwa ya kwamba katika zama hizi za maradhi haya ya kuambukiza, basi hata kupeana mikono wasifanye watu kabisa hilo. Wametoa fatwa maulama katika nchi zote za Kiislamu. Baadhi ya watu huingia shaka kwamba tuache sunna kwa ajili ya maradhi, kuna faida gani? Taban, hii ni sunna kupeana mikono na si fardhi ya lazima. Na kupeana mikono kunasababisha kuambukiza maradhi, maradhi ambayo yanapelekea kuambukizana watu wengine vile vile, na pengine kupelekea katika kifo au maradhi ambayo hayastahimiliki. Kwa maana hiyo, kutopeana mikono kunapelekea kutoambukizana maradhi, na hiyo inapelekea katika kuhifadhi nafsi isiingie katika maangamizi au kifo. Kwa hivyo kuna hali mbili. Sheria inatuambia kwamba muraatul maqasidi at-tashri'iyya, kuna ulazima wa kuchunga makusudio ya sheria, na sheria katika makusudio yake ni kuokoa nafsi, na kutopeana mikono ni kuokoa nafsi, kwa kuwa tunaondosha maambukizi baina ya watu. Kwa hivyo kuna hali mbili, ima mtu afanye sunna ya kupeana mikono lakini ajitie maradhi, yakimfika apoteze uhai. Kwa hivyo utapata sunna lakini unakosa roho na kupoteza uhai. Kipi bora zaidi? Je, utoe mkono ama ujiepushe nao ili kuhifadhi nafsi? Bila shaka kuhifadhi nafsi ni jambo la wajibu katika sheria. Kupeana mikono ni katika sunna. Kwa hivyo kuacha sunna kwa ajili ya wajibu ni jambo la wajibu, na hasa katika hali kama hiyo ya kuwepo madhara ambayo yanasababisha kupelekea hata uhai kupoteza. Kwa jumla, kwa muktasari mkubwa, tufuate taratibu ambazo tunaelekezwa na wataalamu wa afya na hasa masuala ya maradhi. Basi fatwa ya daktari ndio inakuwa fatwa yenye nguvu zaidi kuliko hata fatwa ya shekhe, na ndivyo ilivyo katika fatwa. Anasema tu Sheikh Al-Khalili alikwenda kuongea na wakili wa Wizara ya Afya kumuuliza baadhi ya mambo, hali ya kuwa yeye ni mufti katika nchi, kwa sababu kuna masala yanataka fatwa ya daktari, si fatwa ya shekhe. Kwa hivyo kila mmoja anatoa fatwa katika upande wake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi haya katika nchi yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa jumla, na pia tuondoshee maradhi haya katika ulimwengu mzima, atupe hifadhi na kinga katika hali zote. Innahu subhanahu wa ta'ala waliyut tawfiqi wal qadiru alayhi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. وارض اللهم عن خلفاء رسول الله الراشدين، وعن أزواج أمهات المؤمنين، وعن سائر الصحابة أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الشر كله ومن الأوبية والأمراض المعدية، واحفظنا في بلادنا واحفظنا في أنفسنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين. وصلى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا.